Sasa safari inaanza. Kutoka umetoka hospitali umejua. Kitu ya kwanza ulifika nyumbani ulifanya nini?
Nilifika tu nyumbani, nikajikubali tu kwa sababu sikuwa na shida.
Mhm. Mhm.
Unajua mimba ya nje ndio shida.
Mm. Kweli?
Ama kijana ama mwanaume akikukataa aseme ati hatashughulikia ndio shida.
Mm. Kweli.
Lakini yeye alikuwa ananipenda, akakubali.
Mm. Oh. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa tu na raha.
Mhm.
Nilikuwa na raha kwa sababu nilijua nitakuwa na mtoto wangu.
Mhm. Haya, safari yenyewe.
Sasa safari yenyewe nikaanza hizi miezi 3 za kwanza ilikuwa shida sana.
Aha. Ya kwanza. Aha.
Ni kizunguzungu, unaamka unaanguka chini, kuumwa na kichwa kila saa, kuna chakula sikuwa napenda kama nyama, nikikula nyama najikuna sana.
Mhm. Oh. Mhm. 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 Ah.
Nikikula mayai najikuna sana. Yaani tuseme proteins zilinikataa.
Aha. Zilikuwa zinakata mimba yako.
Mimi zilinikataa kabisa kabisa, zilinikataa.
Mhm.
Haya, kitu kingine nilikuwa na kiungulia ya acid ilikuwa mingi sana.
Aha, ile acid. Ehe. Ehe.
Kitu kingine nikashikwa na pimples mingi sana kwa uso.
Ah.
Watu wengi wakunijua, ilibaki macho peke yake.
Wa. Ha. Ehe.
Sasa nilikuwa natembea tu kama Muislamu, nafunga tu uso miezi 9.
Eh. Jamani. Wa, ehe.
Ilikuwa jambo ngumu sana kabisa kabisa.
Ngumu. Mhm. Sasa ile mimba ilienda ikakuwa nzuri ama iliendelea tu mpaka mwisho hivyo?
Ilikuwa hivyo hivyo, ingaje mimi vile kuna watu huwa wanatapika tapika, mimi sikutapika.
Mhm. Mhm. Aha.
Sikutapika.
Aha.
Lakini kuumwa na kichwa, kizunguzungu,
Nakwambia ni kama ugonjwa.
hiyo ilikuwa ugonjwa. Nilikuwa na pressure sana, pressure yangu ilikuwa juu sana.
Mm. Mhm.
Nilikuwa naambiwa nisiinue vitu mzito, nisiende karibu na moto.
Ha.
Sasa mimi nilikuwa, sasa mtu kama mimi, mtu aina yangu sasa, huwezi kaa peke yako.
Mm. Mm, mm. Ehe.
Sababu unaweza anguka, hata unaweza angukia moto.
Jamani kweli. Aha.
Kwa hivyo ilibidi nikuwe na mtu wa kunisaidia kwa nyumba. Singeweza kuachwa peke yangu.
Jamani, naonekana yani ilikuwa tu safari ngumu.
Ndio. Yangu ilikuwa ngumu sana, sana.
Mhm.